Cha Buigiri ambaye alihudhuria pia mkutano huu. Mama, habari yako kwanza?
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Selina Malusu Edward.
Sulina Maruso, ni daktari wa hospitali ya Buigiri. Ni zahanati au ni nini?
Ni zahanati.
Maana mama, tuambie mkutano umeonaje?
Mkutano kwa kweli ni mzuri na unachangamsha.
Kuna wananchi ambao hawajahudhuria mkutano na ungependa kuambia jambo kuhusu hospitali ile na mengine ambayo umeongelea kwa uchache.
Mimi napenda waya wote wahudhurie kwenye mkutano ili wasikie yale yanayozungumzwa na wao waweze kuchangia mambo mbalimbali.
Pia kuna jambo umezungumzia swala la magonjwa ya mlipuko na nini. Kuna watu ambao wanakusikiliza online sasa hivi wajikinge vipi, wafanyeje, vitu kama hivyo.
Wanatakiwa waangalie hali halisi iliyopo pale, wasiguse mizoga ya wanyama ambao wamekufa.
Kwa taifa mkoa wetu wa Dodoma kuna aliyotokea labda magonjwa ya ambayo ya mlipuko si hapa wanaosemea labda tunasikia fununu hapa kwetu.
Nimesikia tu fununu kwa mbali, sana sana nimeona kwenye vyombo vya habari kwa Dodoma sijakuona.
Tunashukuru sana dokta, tunashukuru sana bwana. Huyu alikuwa ni daktari wetu wa zahanati yetu ya hapa Buigiri. Tutazungumza naye machache, tutazungumzia na watu wa masuala ya sheria ambao wanatoa misaada ya sheria na nini na vitu kama hivyo. Tutazungumza na dada hapa, atajitambulisha jina ni nani, nitakuja kidogo atazungumzia. Huyu ni kutoka msaada wa sheria. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina, mimi ni afisa ya msaada wa kisheria, msaada wa kisheria. Ndiyo.
Na tuambia nini sasa, mambo yanaenda lakini kwenye mkutano na ukiongea mambo mengi hapa, umetoa msaada, kuna watu ambao hawajahudhuria mkutano na wanaangalia live sasa hivi, hebu tuambie mambo yanaenda
Tunashukuru mambo yameenda vizuri na mwitikio wa wananchi ni mzuri, lakini bado kuna ajenda ambazo zimependekezwa ili kuhakikisha wananchi wanahudhuria kwa wingi sana.
sawa sawa. Umemsikia huyu kutoka msaada
Msaada wa kisheria.
wa kisheria kutoka serikali. Kwa hiyo mambo yote yako vizuri kabisa kama alivyosema yeye mwenyewe. Kuna hebu pia kwenye msaada wa kisheria, ni sheria yenu inahusika kwenye sekta zote au ni baadhi ya sekta?
Sisi ni sekta zote. Nikisema sekta zote inamaanisha kwamba masuala yote yanayohitaji sheria au sheria, na sheria hizo tunazodili nazo sana na sana si chini ya sheria 8 ambazo ni mambo ya haki za binadamu, haki za mtoto, ukatili wa kijinsia, sheria za mirathi, sheria za ndoa, migogoro ya ardhi, ambazo sheria hizo tukizikusanya kwa pamoja tunapata uhalisia wa changamoto za mwanadamu mwananchi anazokutana nazo. Kwa hiyo ni tuko katika sekta zote changamoto za mwananchi zinazohitaji sheria.
Kwa mwananchi wa kawaida kabisa, kama unavyojua huku tuko vijijini, mwananchi wa kawaida ambaye hawezi hata hajui sheria na hata anahitaji msaada, atapata vipi kwa hapa Chamwino?
Hii ni kampeni, naomba mfahamu kwamba hii ni kampeni, na kampeni hii inaitwa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Kumaanisha kwamba kampeni maana yake kwamba inazunguka, inatembea, mwananchi anafuatwa nyumba kwa nyumba, ofisi kwa ofisi, mtaa kwa mtaa, na mpaka sasa tumeshatembelea kata si chini ya 25 za halmashauri ya wilaya ya Chamwino, lakini pia tunapatikana pale halmashauri ya wilaya ya Chamwino, ofisi ya maendeleo ya jamii. Ukifika pale utatupata. Karibu mwananchi, tunasikiliza, lakini pia tunamfuata, akihitaji kutufuata tunamfuata, kwa sababu hii ni kampeni na kwenye kazi yetu sisi pia tunatembea kumfuata mwananchi ili apate huduma hii. Kwa sababu gani? Kwa vijijini huku wananchi kupata taarifa imekuwa ni ngumu sana, lakini tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufikisha taarifa hizi, kuwafikia wananchi huku chini kabisa. Aweka miundombinu mizuri imara kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa, haijalishi uko wapi, uko mbali kiasi gani Tanzania, unafikiwa. Na dawati hili la msaada wa kisheria linapatikana Tanzania kote, hasa kule vijijini ambako serikali ilionekana haifiki, lakini sasa imefika.
Na mmejipanga vizuri kabisa kuhakikisha mnawasaidia wananchi.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasaidia wananchi, lakini pia kusema hivi kujipanga, yani tayari tuko kamili, kwa sababu wananchi zaidi ya milioni tayari wameshafikiwa na huduma hii ya msaada wa kisheria, na tuna migogoro ambayo tumeipokea na tumeikamilisha, kumaanisha kwamba tumeipatia suluhu, tumetengeneza amani, kwa sababu migogoro mingi tunayoipata ni ya wananchi, baina ya mwananchi kwa mwananchi, na mingi tunayoipata ni kwamba wananchi wana utashi mdogo wa ufahamu wa sheria. Kwa hiyo dawati hili pia limewekwa. Kwanza tufahamu kwamba dawati hili lengo lake, dawati hili kwamba limewekwa si kwamba kumfikisha mtu mahakamani au kumfikisha mtu polisi. Tutengeneze amani kwanza, tutengeneze maridhiano. Nadhani tunazifahamu alama nne za Mheshimiwa Rais, mmojawapo ni maridhiano, kwamba maridhiano yapatikane huku chini, amani ipatikane huku chini, ikishindikana ndio tupelekane huku. Kwa hiyo tumejitahidi kutengeneza hiyo migogoro mingi, kuitatua kwa kuipatia suluhu, lakini mingine ambayo inahitaji kwenda mahakamani, kuna mingine tunaipata ni mizito ambayo inahitaji kufunguliwa kesi. Mfano mzuri tuliongea hapa mbele ya wananchi kesi ya ukatili wa mtoto, kutaka kuozeshwa katika umri mdogo. Kesi kama ile hatuwezi kutafuta suluhu chini baina ya mwananchi na mwananchi, lazima kesi ifunguliwe, waone kwamba serikali inaona, na pia iwe ni dai na fundisho kwa wananchi wanaoendekeza vitendo vya kikatili kwa watoto.
Migogoro mingi sasa hivi inayowasumbua wananchi ni migogoro ya ardhi na migogoro ya ndoa sana sana. Kama ulivyosema kwa mkoa wa Dodoma, si wilaya ya Chamwino, ni ndoa nyingi ni za ndoa za kimila, na umesema ndoa za kimila ziko kisheria. Ziko kisheria kivipi?
Kwa sheria, kwa sababu zinatambulika, hizo ndoa zinasajiliwa na katibu tawala. Yes, yaani zinatambulika. Kwa sababu gani? Tunaona tukiongea vijijini, wengi wanatumia ndoa za kimila, lakini ndoa za kimila ni zinatambulika kisheria, zipo.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa kwenye huu mkutano wa kijiji hapa Buigiri na dadangu hapa. Umejifunza jina?
Naitwa Amina.
Amina. Dada Amina, afisa dawati la msaada wa sheria hapa Buigiri. Wenyewe mtakuwa hapa kwa muda gani kwa shughuli hii?
Sisi hapa tupo ndio nyumbani, ndio maana hata nilipokuwa naongea na
Mpaka sasa hivi umeshatembelea kaya ngapi hapa Buigiri?
kwa hapa Buigiri kwa kutembelea si chini ya kaya 20 nafika na zaidi, kwa sababu kama mlini note vizuri nilipokuwa naongea, niliwaambia wana Buigiri, sisi sio mara ya kwanza kuonana na nyie, mna bahati sana tunaonana na nyie mara kibao sana, na mnakuja kututembelea.
Pamoja na
Kwa wananchi ni wengi, ni wengi, ni wengi, na mpaka sasa wanafahamu.
Na umesema pale halmashauri kama kuna changamoto yoyote basi tunatafuta hapo. Nashukuru sana.
Lakini pia naomba niongee cha mwisho jamani, hii ni serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan. Jamani, hii kampeni ya msaada wa kisheria ni bure kabisa, ni bure. Kusema bure maana yake nini? Limeletwa hili dawati kwa lengo la kumsaidia mwananchi ambaye hawezi kumudu gharama ya kutafuta haki yake kupitia sheria. Unakuta mwananchi ana kesi yake, anahitaji wakili, anahitaji mwanasheria. Serikali inamgharamia ambayo ni bure kabisa, na usije ukadanganyika yote anakuja anajitambulisha, mimi dawati la msaada wa kisheria wa Mama Samia Suluhu Hassan, nahitaji kiasi fulani kuhudumia. Hapana, hamna kitu kama hicho, ni bure kabisa.
Ni bure. Hata kama mtu anahitaji labda kuna sheria kesi yake anahitaji pesa na nini, anagharamia.
Yes, tunagharamia.
Kama ulivyosikia, huduma hii ni bure kabisa, msaada na msaada ni bure kabisa, kama alivyosema dadangu Amina. Nashukuru sana.
Sasa napenda pia kuipongeza serikali ya awamu ya sita na tunasherehekea miaka 4 ya Mheshimiwa Rais ya uongozi tokea.
Karibu sana. Pia unaweza ukasubscribe channel yetu inaitwa Jita Media YouTube. Na namba yangu nimeichukua.
Asante sana, nimeichukua Jita Media iko bomba sana.
Nashukuru sana, pamoja sana. Bana, hapo ni kutoka msaada wa sheria ambao walikuwa wamezungumzia hapo kidogo. Tunashukuru sana na mambo yanaenda vizuri kabisa. Na tuko pamoja na hii hapa ni Jita Media, usisahau kusubscribe hapo channel yetu ili mambo yawe vizuri kabisa.